Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Roho ya Majuto, ikiwa ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Tino Relis. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Ninayekusimulia simulizi hii naitwa Anko J_ pale Instagram. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Elisha alikuwa ananungunika baada ya kuweza kumpangishia chumba mpenzi wake Salome. Lakini Salome alionekana kugoma kabisa kwenda kuhamia kwenye hiko chumba ambacho Elisha alikuwa ameshalipia. Je, nini kitakachoendelea? Basi karibu katika sehemu hii ya 10, sehemu ya mwisho kabisa. Ndio hivyo ndugu yangu, nimemlipia chumba Salome, kila kitu, lakini amekataa kuhamia. Elisha alienda mpaka kwa rafiki yake Rabi kumweleza kile kilichotokea jana yake. Unajua nini Elisha? Niambie ndugu yangu. Katika hii dunia kuna kitu kinaitwa nyota. Ndiyo najua. Sasa kuna nyota ya mafanikio na nyota ya ufilisi. Una maana gani? Elisha, nina maana ya kwamba hata wakati mtu unatafuta mke au mume, kuna ambao hawako na nyota ya mafanikio. Ukiwa naye ni kushuka tu kimaendeleo, unakuwa nyuma milele. Usipojua kuchagua mapema mwenye nyota yako, milele utakuwa maskini. Rabi, una maana gani? Mimi nimjaribu kumpima Salome. Ni mtu ambaye tangu uwe naye wewe unakula hasara tu, hamna mafanikio. Nafikiri ana nyota mbaya yule demu. Kama unaweza achana naye tu. Elisha alionekana kutafakari kwa kina. Akakumbuka jinsi uchumi wake unavyoshuka tangu atoke na binti huyo Salome. Akapata jibu ya kwamba inawezekana ikawa ni kweli. Rabi, hivi ni kweli eh? Ya. Aya bana, inabidi nimwache sasa. Ila sitaki hata mwanamke tena, ni ujinga tu mimi naona. Sure, we tulia, atakujia mwingine mzee, we relax. Poa, haina noma. Naam. Salome yeye alikuwa amelala katika geto lake, ameshika simu mkononi, anaangalia vituko TikTok. Baba mwenye nyumba alikuwa amevurugwa kiasi kwamba aliona sasa Salome anamtania. Alikuwa na shida na hela, alafu Salome hataki kulipa kodi. Baba mwenye nyumba alimgongea mlango kwa hasira. Salome alishtuka. Nani? Mimi Baba Jose bwana. Salome alishtuka sana, akashuka kitandani na kwenda mlangoni. Shikamo. Marahaba. Vipi sasa? Mzee huyo alisema huku akimwangalia kuanzia juu mpaka chini. Safi. Samahani mzee wangu. Jana nilibanwa nikasahau kukuletea pesa. Ngoja niende nikatoe pale ATM sasa hivi. Sawa. Unataka kuwa msumbufu sana we binti? Hapana mzee wangu. Sawa, mimi nasubiri hiyo hela. Salome alirudi ndani. Alimpigia simu Akeshi ili amsaidie, lakini Akeshi hakupokea simu. Alimtumia ujumbe. Advik, baba mwenye nyumba ananisumbua, anataka pesa ya pango, nisaidie basi jamani. Salome alisubiri kama dakika 5 hivi, lakini hakujibiwa. Akaona labda jamaa atakuwa busy darasani.
Sio kwamba Salome hakuwa na pesa ya kulipia, la hasha, alikuwa anatoka tu alipiwe. Yote kwa sababu anapenda kulelewa msichana huyu. Aliona bora aende chuoni kwenye ATM akatoe pesa kidogo alipe kodi. Alipofika chuoni, alikutana na Elisha. Huwezi amini, alimpita bila hata kumsalimia. Ghafla wakageuka kuwa maadui. Salome alimpigia tena Akeshi, lakini Akeshi hakupokea simu naambiwa. Hii ilimfanya aende ATM kutoa pesa. Alipofika ATM, Salome alijaribu kutoa pesa, lakini kulikuwa hamna kiwango cha kutosha kutoa 300,000 katika ile mashine, labda aende kwenye ATM nyingine. Sasa mpaka niende mjini, hapa wanazingua, alisema Salome. Alitoka nje ya ATM, kumbe Giriki na Akeshi wamekaa mahali karibia na Nyerere Hall wanamtazama. Unajua nini kaka? Akeshi alimuuliza Giriki. Huyu demu hajielewi huyu. Kwani vipi? Jana unajua nimemla. Bado na ile harufu. Hajajua kuiosha mjinga huyu. Ha? Ila inabana kichizi. Ila unajua Giriki, sema udemu ananisumbua, anataka nimlipie kodi. Na hapa mimi nafikiria eti na hela za kuchezea nimlipie kodi? Yaani atasubiri sana. Alisema kwa dharau Akeshi. Kumbe jamaa yetu hana mpango wa kumlipia kodi. Salome alionekana hamna haja ya kupoteza muda, japo alikuwa ameahidiwa na Akeshi kwamba atampatia pesa kwa ajili ya kodi, lakini alikuwa hapokei simu yake na muda ulikuwa umeenda sana. Alitembea Salome mpaka barabarani, akapanda bajaji. Akiwa ndani ya bajaji alijishuku. Hivi mimi nina akili kweli? Kwa nini nakataa kwenda kupangishwa chumba na Elisha? Mbona anaonekana ananipenda kuliko Akeshi? Ila hapana, Akeshi ananipenda basi tu, sijajua na matatizo gani. Elisha mimi simpendi, sio mtamu. Alizidi kujisemea moyoni Salome. Baadaye alionekana kufika kule alipokuwa anakwenda. Salome alishuka na kulipa, alafu akaingia benki ili atoe pesa ya kwenda kulipia kodi. Naam, upande wa Elisha alikuwa amekaa kimbwetadi upweke kabisa, yani peke yake. Alikuwa anawaza kwa nini Salome hampendi. Alikuwa hajui sababu, maskini ya Mungu. Elisha alishindwa kuvumilia, akachukua simu yake na kuitafuta namba ya Salome, akawa anataka kumpigia. Sijui nimpigie? Sasa. Elisha alikuwa anatamani kubonyeza kitufe cha kupigia, ila alijiuliza zaidi. Ataona kama nampenda sana. Acha nikaushe tu. Alijisemea Elisha na kuweka simu mfukoni, huku roho ikimuma sana. Anyway, ngoja nimpigie, kwani shilingi ngapi bwana? Alijiuliza Elisha na kutoa ile simu. Ila anataka kupiga hivi, Rabi alikuja pale pale. Ah, mtumishi. Alikuwa na wenzake walisalimiana naye kisha akaketi. Walianza kupiga stori taratibu kabisa, hata kupelekea Elisha akasahau kabisa kumpigia Salome. Kumbe wakati wao wanapiga stori ni kwamba Salome alikuwa ametoka benki, ameweka pesa na simu kwenye mkoba wake. Alafu alikuwa anatembea kando ya barabara huku akisikilizia bajaji au daladala ikija apande. Ghafla akaitwa binti mmoja alikuwa amevalia hijabu. Hey, alisema binti huyo. We msichana, alisema binti huyo ambaye alikuwa akivuka barabara kuelekea alipokuwa Salome.
Mambo? Safi, Salome aliitikia huku akimshangaa yule binti aliyekuwa amevalia hijabu. Unaitwa? Ha? Na nani ananiita? Salome aliuliza huku akiangalia huku na huko kutazama nani anayemuita. Anayekuita yule pale, alisema binti huyo aliyevalia hijabu, kisha akapita zake. Salome alishangaa kweli. Upande wa pili kuna binti alikuwa amekaa kwenye viti vya barabarani ambaye alikuwa anamuita. Mimi? Aliuliza kwa mshangao Salome huku hofu ikimjia. Ndiyo shoga yangu, alisema mwanamke yule huku akitabasamu. Alionekana mwenye umri sawa na Salome. Ilibidi Salome avuke barabara kwenda kumsikiliza binti huyo asiyemjua. Hey, shoga yangu, mambo vipi? Alisema msichana huyo. Salome aliitikia. Safi tu, alijibu Salome huku akishikilia mkoba wake kwa uoga. Alijua mle kuna pesa na simu ya bei kweli kweli. Poa. Walikupanga wapi? Aliuliza binti huyo akionyesha kama vile anamjua Salome. Kivipi sijakuelewa? Hey, jamani, tulikuwa wote CCP. Hapana, utakuwa umenifananisha dada. Haya, keti basi hapa. Kuna nini kwani mpaka niketi? Mimi nawahi. Nasema keti hapa. Nyie ndo wezi hapa mjini eh? Yule binti alimfokea Salome huku akitoa kitambulisho cha askari. Unaona hiki hapa? Usione tumevaa kiraia ukajua watu wa kawaida, umesikia eh? Tunatafuta watu kama nyinyi. Mimi nimefanya nini? Aliuliza Salome. Ghafla alipita mwanaume mmoja ambaye amevaa kiraia, akamkuta pale Salome na huyo mwanamke alijitambulisha kama askari. Ah, afande, uko hapa? Aliuliza kijana huyo aliyekuwa anapita. Nipo afande, tumemkamata huyu dada. Ah, alisema yule kijana huku akitoa kitambulisho mfukoni na kumwonyeshea, kumbe naye pia alikuwa ni askari. Keti hapo chini, uelewe dada, alisema yule mwanaume aliyekuwa ameongezeka na yeye kama askari. Salome ilibidi aketi kwa uoga, hajui amefanya nini, maana 100% alijiamini hajatenda uhalifu. Askari yule wa kiume aliondoka akamwacha Salome na askari wa kike. Naitwa Sada, unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Salome, ila sijatenda kosa. Sawa, inawezekana hujatenda kosa, lakini utaenda kujitetea katika kituo cha polisi. Ah, sikuelewi. Sasa ngoja nikueleweshe. Sisi ni maskari kutoka mkoa wa Songea. Tumeletwa huku kuja kufanya uchunguzi, maana Moshi imekuwa wilaya inayotisha sana kwa utapeli na wizi na ujambazi. Sasa tumegawana sehemu mbalimbali hapa mjini. Tunawaangalia vijana, maana kuna wizi umefanyika katika duka la Astro Orphans and Widows lililoko Mbuyuni. Siku kadhaa zimepita, tukio hilo limetokea. Linaitwaje? Astro Orphans and Widows. Hapana, silijui. Hilo duka limefunguliwa na TASAF kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na wanawake wajane wasiojiweza kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, duka limevamiwa siku mbili zilizopita na zimebainika shilingi milioni 12 pamoja na laptop 103 pamoja na simu 400. Sasa basi, kwa sababu pesa na vifaa vyetu tunavijua, tunasimamisha vijana na kuona simu, laptop zao kama sio za kwetu tunawaachia. Hata hivyo, pesa pia tulizirekodi zile namba, hivyo kama una pesa pia tutaenda kuzikagua kule kituoni, alisema askari Sada. Mara akapita msichana mwingine mbele yao. We binti, njoo hapa, alisema yule askari Sada, lakini binti yule hakugeuka. We binti, wewe, alisema kwa hasira. Ndipo yule binti akageuka. Mimi ndo naniita au?
Ndio, unaenda wapi? Nasubiri gari niende geti Fonga. Pumbavu. Mimi naongea na wewe alafu unanijibu hivyo? Njoo hapa mjinga mkubwa wewe. Unajua mimi nani? Aliuliza kwa hasira askari Sada. Haya maneno yalizidi kumwogopesha Salome. Samahani, yule binti mwingine alijibu na yeye kwa uoga. Choka hapa, mimi ni askari, alisema na kumwonyesha kitambulisho. Yule msichana aliketi kwa uoga. Hapo ndo Salome akaamini hii issue iko serious kabisa. Askari Sada akamgeukia Salome. Je, umempa mtu pesa au umepokea pesa popote leo? Ah, sijapewa pesa na mtu ila nimetoka hapo benki, alisema Salome kwa uoga huku akipandisha mabega juu. Tutaenda kuzikagua kituoni, kama sio za kwetu utaondolewa, alisema askari Sada na kumgeukia yule binti mwingine. Wewe unaitwa nani? Naitwa Adesta. Aha. Askari Sada alimwelezea kila kitu kwa namna ile aliyokuwa amemsimulia Salome kwamba kuna pesa zimeibiwa na taralila zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa sikieni, inabidi niwapeleke kituoni mkathibitishe sio wezi kwa kuzingatia hizo pesa na kukagua simu zenu na kadi za benki pamoja na pesa zenu. Alafu mtapewa vibali maalum ili mkikutana na askari wengine muonyeshe kuthibitisha kwamba mmeshahojiwa. Sawa afande, alitikia yule binti mwingine aliyejitambulisha kama Adesta. Cha kushangaza, yule askari Sada aliwachukua na kuwapeleka maeneo mengine kabisa nyuma ya KNCU, wakati kituo kiko mbali kabisa na pale. Salome alipata wasiwasi, lakini alihisi labda kuna kituo kingine huko wanakokwenda. Walipofika kule, kulikuwa kuna watu wengi sana wakiendelea na kazi zao. Kijana binti mmoja alijitokeza akamkuta askari Sada na hao mabinti wawili. Afande, asante, alisema binti huyo. Umeshapata kibali? Ndiyo, asante. Haya, kila la heri, alisema binti Sada, na yule msichana akapita zake. Hata hivyo, walipofika mbele kidogo, Sada alisimama. Sasa nisikilizeni. Kule kituoni kuna watu wengi sana. Sasa ili kuepusha foleni, inabidi mbaki hapa kwanza. Sasa mimi nawahi. Yule binti alijitambulisha kama Adesta alizungumza. Basi hamna shida, leta simu yako na pesa ulizonazo, tukazikague kituoni haraka sana. Sawa, alisema Adesta. Adesta alitoa simu na kumpatia yule askari Sada. Nambari ya siri ya M-Pesa ni nini? 1778, Adesta alisema huku akitoa noti za pesa kwenye begi na kumpatia. Haya, subiri hapa. Sawa. Askari Sada aliondoka katika sehemu ambayo Salome hakuijua. Ilipopita kama dakika 5 hivi alirudi askari Sada na simu ya Adesta pamoja na zile hela. Tumegundua hauhusiki. Pesa zako sio za kwetu, zile ambazo zilikuwa zimerekodiwa. Haya, asante. Unaweza kwenda. Sawa. Adesta aliondoka haraka haraka kana kwamba kuna sehemu alikuwa na wai. Salome alibaki na askari Sada. Kulingana na yale matukio, binti Salome akaamini kabisa akishakaguliwa atapatikana salama. Salome alimpatia pesa zote alizitoa. Hizo hapo. Je, kwenye simu yako hakuna pesa? Sina. Tutaenda kukagua. Leta. Salome alitoa simu na kumpatia. Ina password ila andika Amiri ya herufi ndogo. Na kadi ya benki je, hamna pesa zilizoingia? Kadi ya benki hii hapa. Namba ya benki ya siri? 22 11. Sawa, Subiri hapa nikakague. Sawa. Askari Sada aliondoka na pesa za Salome. Simu, kadi ya benki, vyote vilikwenda kukaguliwa. Salome aliamini kwamba baada ya dakika 5 Sada atarudi. Cha kushangaza, binti alikaa zaidi ya dakika 20 hajaona mtu. Ndipo akashtuka na kuangalia kule alipoelekea. Akili ikamjia. Ah, usikute nimetapeliwa, aliwaza Salome na kutembea kuanza kumfuata askari Sada alipokuwa ameelekea. Kuangalia hivi, hamna kituo chochote cha polisi maeneo yale. Ndipo alipogundua amekwisha tapeliwa. Ah, Yesu wangu mimi. Binti Salome alichanganyikiwa, alijikuta anakimbia kama mwehu kwenda kule kurudi huku, hajui afanyeje. Hana hata mia mkononi. Salome alipagawa, maskini ya Mungu. Salome alionekana kuzunguka pale mjini kama mwehu, anaongea peke yake. Ui, nimeibiwa mama we. Jamani. Alilalamika kama mtu aliyefiwa, akitamani avue viatu atembee peku. Alimwona kijana mmoja. Kakaangu, kituo cha polisi kiko wapi hapa? Aliuliza Salome kwa kuchanganyikiwa. Aise, hapa kituo cha polisi ni karibia na stendi ya daladala, karibia stendi kule daladala dadangu, alisema kijana huyo, kisha akamshika mkono. Aise, kwani vipi? Mbona unaonekana kama umechanganyikiwa? Nimeibiwa kakangu. Umeibiwa nini? Simu, kadi ya benki na 400,000. Do. Aise, umekutana na matapeli jamani, pole sana. Kwenye benki kuna 200,000 zimebaki kakangu. Oh, wapi hapo benki ukaifunge kadi hiyo haraka sana kabla hawajatoa? Si umewapa password? Ndio, nimewapa. Nenda chapa haraka. Kama kichaa, Salome aliondoka pale na kwenda hadi benki. Kulikuwa sio mbali kivile. Alipofika alikuta foleni ya watu wanne wakihudumiwa. Hakujali, aliwahi. Mhudumu, nisaidie kufunga kadi yangu. Subiri niwahudumie wenzako. Nisaidie dadangu, nimetapeliwa tafadhali. Umeibiwa? Ndiyo dada. Aya, subiri. Dakika moja, haraka haraka alimtajia namba ya akaunti yule dada akaangalia. Ndo hii Salome Amiri Salome? Ndiyo. Oh, Mungu wangu maskini. Vipi dada? Wametoa hela yote dakika 3 zilizopita. Mungu wangu. Machozi yalimtoka mtoto wa kike Salome. Alichanganyikiwa, hajui afanye nini. Wametoa kwenye kituo cha Mbuyuni sasa hivi. Salome alijiuliza maswali mengi. Alimlaumu Mungu, alilaumu nafsi yake kwa kupingana na kile alichokuwa amefanyiwa na Elisha. Alitamani aishi bila Elisha, lakini alikuwa anakosea sana. Ilibidi yule dada wa benki aifungie kadi ile. Salome alipagawa. Aliondoka pale benki kama mgonjwa, huwezi amini, kwa maringo yote, lakini raundi hii alitembea kwa miguu kutoka mjini mpaka geto kwake. Alipofika nyumbani alivua nguo akajirusha kitandani. Usingizi mzito kampitia, hana lile wala hili, na baba mwenye nyumba anataka kodi yake. Basi bwana, jioni Elisha alikuwa nyumbani kwake, akampigia simu yule dalali. Se dalali, yule dem kazingua. Kivipi? Amekataa kuhamia pale, inabidi chumba nikiuze kile kaka. Do, sawa, mimi sipo huko, ningekutafutia mteja. Haina noma, nitapata tu kaka. Sawa. Elisha alikata simu yake akawa anatafakari kwa kifupi jinsi Elisha alivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Salome. Alijikuta anamisi sana. Alitamani angalau ampigie simu, lakini Elisha aliogopa. Salome kabadilika sana.
Alijisemea Elisha huku akiitazama namba ya Salome ya simu, na alitamani kubonyeza kitufe cha kumpigia lakini alisita. I love you, alisema kwa sauti ya chini kijana huyo Elisha, kisha akashika tamaa na kuwaza. Alianza kukumbuka mambo mengi sana Elisha ambayo mtoto wa kike alikuwa anayafanya pamoja naye. Kamwe Elisha hakujali madhaifu ya binti huyo. Elisha alikumbuka mara nyingi binti alikuwa akimpikia chakula pale nyumbani, mara amfurie, afanye usafi wa aina mbalimbali. Elisha alikumbuka wakati wakishirikiana kusoma Biblia huku wakibishana maneno mengi, maana binti alikuwa Mkatoliki, alafu jamani Msabato kiasi kwamba alikuwa akimbishia vitu vingi sana, kama vile kuna nyama ya nguruwe au kusali Jumapili, kunywa pombe na kadhalika. Mara nyingi walibishana, wakaishia katika mabusu na kadhalika. Baada ya ubishi mambo yalikuwa yente. Ila Elisha alikumbuka siku moja kabla kuna tukio moja hivi lilimtokea. Elisha alipoona ile picha ya Salome na Akeshi akiwa kule ndani kwa Salome pamoja na zawadi kadhaa za birthday, alijuta, alijikuta na kasirika sana. Hii ilipelekea kesho yake chuo amfuate Akeshi kumpa onyo. Oya, vipi? Elisha alisema hivyo wakati alipokutana na Akeshi siku moja kabla. Safi. Bro, nina ombi moja kwako. Ombi gani wewe? Akeshi, unamjua Salome? Namjua, ndio, kwani vipi? Ninaomba usimfuatilie. Ameshanipa taarifa zako. Mlishaachana, ila sasa hivi mimi niko naye. Naomba usiendelee kumsumbua. Oh, wewe mzee vipi wewe? Nimemaliza Akeshi. Hivyo basi nitakufanya kitu kibaya sana endapo nikibaini unamfuatilia demu wangu. Maana nimeona umemletea vizawadi na picha zako chafu chafu. Sasa ole wako. Wewe vipi wewe, toka bwana, achana mimi. Unaona mimi wa kutoka na demu yule mchafu? Unajua yule sio type yangu, hajui kujisafisha, ananuka yule demu, msichana mchafu. Nilikuwa sina mpango wa kumrudia, ila kwa sababu umeniudhi, sasa lazima nimle. Alisema kwa hasira Akeshi na kuondoka akamfuata Giriki. Haya maneno yalimtia hasira sana Elisha. Alikuwa ni mpole, ni kweli ule ulikuwa ni udhaifu mkubwa wa Salome. Alijikuta hajui kinachoendelea, ila hivyo hivyo Elisha alimpenda Salome na alikuwa amepanga atakuwa mke wake wa baadaye. Baada ya kukumbuka lile tukio, Elisha alichukua simu na kujaribu kumpigia simu Salome angalau aridhishe moyo wake. Cha kushangaza, binti alikuwa hapatikani. Hapo mapenzi yalithibitisha nguvu yake. Baada ya kuona hapatikani, wazo la kwanza alilowaza Elisha ni kwamba alihisi yuko na Akeshi. Japo alishaamua kumwacha, ila alikuwa anaumia kwa mawazo hayo. Laiti angejua Elisha kwamba simu aliyomnunuliaga imeshapigwa kitambo. Alipiga tena lakini bado ilikuwa haipatikani. Naam. Usiku wa saa 5, usingizi ulimkata binti Salome. Alijiviringisha kitandani ajaribu kuutafuta, ila kwa uchungu aliokuwa nao hata usingizi ulikuwa haupatikani kabisa. Njaa ilikuwa ni kali mno. Tangu asubuhi Salome hajala kitu. Alishuka kitandani akawa anajiuliza, nipike au nisipike? Hapa sintakufa. Salome alikuwa na 50,000 ambayo alipewa siku mbili nyuma na Elisha kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa. Alichukua hapo shilingi 10,000 akatoka nje na kutembea mpaka barabarani. Bado mitaa ilikuwa inachangamka. Alinunua chipsi mayai na Fanta ya chungwa, alafu akarudi nayo ndani kwake. Alijaribu kula ila hata hamu ya msosi unaambiwa hakuwa nayo. Aliumia sana moyo wake. Akeshi ni muongo. Yeye ndo chanzo cha mimi kuibiwa. Mpumbavu sana huyu mwanaume, alijisemea moyoni Salome, huku akiifunua laptop yake na kuwasha angalau ajiliwaze na filamu au muziki. Alisonya kwa hasira Salome. Alikuwa hata haelewi afanye nini.
Life limemchanganya kweli kweli. Wakati yeye anaweweseka hivyo, Elisha naye geto kwake anasoma zake taratibu, lakini hata yeye alikuwa na mawazo ambayo alikuwa na waza ya kwamba Salome lazima atakuwa amelala na mwanaume mwingine, ndio maana apokei simu. Basi bana, asubuhi na mapema ilipofika, kama kawaida yake Salome alienda chuoni. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake. Alipofika hivi alimwona Akeshi kakaa nyuma ya darasa anachezea simu yake huku akiwa anacheka kwa furaha. Salome alimtazama Akeshi alafu naye akaketi sehemu nyingine mbali kabisa huku roho ikimuuma. Alitoa daftari na kuanza kujisomea taratibu, lakini kwani alikuwa anaelewa anachokisoma? Basi tu ndugu yangu. Alikaa kwa muda mrefu, ndipo wanafunzi wenzake wa kike wakamfuata. Vipi Salome, unaumwa? Hata siumwi. Mbona umekaa kwa huzuni sana shoga yangu? Wala mawazo tu, alisema Salome huku akipata shauku ya kusema yaliyomtokea. Alivuta pumzi ndefu sana. Hivi Esther, unajua ile simu ya jana wameniibia kule mjini? Ile simu nimeibiwa. We, unasema kweli? Ile iPhone? Ndiyo. Yaani hapa najisikia kama mgonjwa. Pole sana dia. Hapa Moshi kuna tabia hiyo sana. Pole mwaya. Asante. Esther ilibidi aketi, wakaendelea kupiga hadithi mbili tatu mpaka pale mwalimu alipofika. Baadaye wakati wa kurudi nyumbani, Salome alikuwa anaogopa kwenda nyumbani kwa sababu alikuwa hana kodi na anadaiwa vikali, siku kama 5 zimeshapita. Alisimama mahali akaanza kutafakari Salome. Nimfuate Akeshi nimkumbushe, ila mbona hana muda na mimi? Au nikamwombe msamaha Elisha? Alizidi kupata mawazo. Bahati mbaya Salome baada ya kuanza kutembea na akina Akeshi na Elisha alijiona keki kiasi kwamba hata marafiki hakuwa nao. Alijua maisha yameshatiki, ila sasa yeye mwenyewe alikuwa akiyavuruga bila kujua. Alisita kwenda nyumbani. Salome alienda kukaa pale kwenye mdigiri. Hiki ni kimbweta alikitumia kipindi cha stress, ila akiwa hana msongo wa mawazo wala alikuwa hapakumbuki kabisa eneo hilo. Alikaa akawa ameshika tama, maskini Mungu anawaza. Ghafla Elisha alimpata pale pale. Salome, Elisha alisema huku naye akipanda juu ya kimbweta na kuketi. Abe Elisha, unaumwa? Hapana. Mbona umekaa mpweke? Unajua nimekaa mahali nikawa na kutazama kwa mbali, nikaona unavyowaza, nikajua kabisa kuna tatizo gani tena? Nina mawazo tu binafsi. Nishirikishe basi. Hapana, ni ya kwangu binafsi. Sawa. Pole sana. Ila kwa nini hupatikani tangu jana? Acha tu. Tatizo nini? Elisha, nimepoteza simu. Umepoteza? Wapi? Saa ngapi? Ile iPhone? Ndiyo, nimepoteza mjini. Nimepoteza na 600,000. Are you serious? Elisha alimuuliza Salome akitikisa kichwa. Elisha alitazama pembeni huku akikumbuka maneno ya Rabi ya kwamba yule binti hana nyota, ndio maana akikaa naye kila mara anapata hasara. Elisha alimgeukia binti kwa mshangao wote, alikuwa haelewi ni jitu la aina gani.
Ina maana pesa zote umezipotezaje?
Walinitapeli.
Kivipi? Salome, tena ni bora ulilipa kodi. Si ungekufa wewe.
Kodi sijalipa bado Elisha.
Unasema?
Ndo hivyo. Nilikuwa sitaki kuhama pale, ila nilipoenda kutoa pesa benki ndo wakanitapeli hela yote.
Elisha alibaki akimshangaa, mdomo uko wazi, anawaza amzabe kibao au afanyaje. Aliona haina haja. Alishuka kimbwetani na kuondoka, akamwacha binti na stress zake. Naam. Elisha alipokuwa nyumbani kwake usiku, alikuwa anamwaza sana Salome muda wote. Alikuwa anawaza kwa nini binti ana bahati mbaya. Aise, yale alioniambia Rabi, basi ana ukweli ndani yake. Huyu mwanamke ana nyota mbovu kabisa, hata nyota ya punda. Kwa nini haya yanamtokea yeye? Aliwaza Elisha bila kupata majibu. Elisha alipata wazo, labda huenda ikawa Salome anapitia ile yote ili awe mkewe. Hata hivyo, Elisha alipata wazo ya kwamba labda Mungu amemnyima binti zile pesa ili arudi kwake. Hili lilionekana wazo lenye nguvu pande zote mbili. Huwezi amini. Elisha alipowaza hivyo alipata wazo, acha nikamsaidie apate chumba, maana nikimpangishia yeye ni sawa tu. Ghafla akiwa anawaza vile, Elisha aliona ujumbe umeingia kwenye simu yake. Alifungua haraka haraka kusoma. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa namba ya Salome ambayo alitapeliwa kwa simu.
Hello baby, naumwa sana. Naomba unitumie 30,000. Niko hospitali hapa. Sauti haitoki.
What? Alibaki amedua Elisha, kwani Salome alikuwa amemwambia kwamba simu imeibiwa. Sasa kama simu imeibiwa, mbona namba imenitumia ujumbe? Au alinidanganya? Hapana, ngoja niende nikamuone. Kama yuko nyumbani lazima nieleze kwa nini anasema uongo. Alivaa suruali na kutoka nje ya chumba chake. Haraka sana Elisha alienda mpaka getini. Ili anafungua hivi alikutana na Salome anakuja getini. Salome.
Elisha.
Vipi, mbona sielewi michezo unayoniletea?
Mchezo gani?
Sasa huu ujumbe gani umenitumia? Elisha alitoa simu na kumfungulia ule ujumbe. Salome kusoma hivi message hakuamini.
Ha? Mbona sielewi?
Huelewi wakati wewe ndio ulionitumia ujumbe?
Mimi? Saa ngapi?
Binti Salome alihoji kwa mshangao huku akijiwekea kidole katikati ya kifua kuonyesha nafsi. Ndio, kwani wewe huoni kama hii ujumbe umenitumia wewe?
Elisha, hao ni wale matapeli wanataka kukutapeli kwa kutumia namba yangu.
Elisha alipoisikia ile sentence alishtuka sana, maana yeye mwenyewe alikuwa ni askari. Salome.
Eh?
Ni hatari. Hii ni hatari.
Hatari kivipi?
Kama wameweza kunitumia mimi ujumbe huu, unahisi watakuwa wametumia watu wangapi? Inabidi ukaifungie line haraka sana, alafu utarenew. Wanaweza kukusababisha matatizo.
Kweli eh?
Ndio. Inabidi asubuhi kesho ukairudishe ili usajili mwenyewe kwa jina lako.
Sawa.
Jitahidi. Tukiachana na hayo, nilikuwa nakuja kwako. Tumekutana hapa.
Naogopa kwenda nyumbani, baba mwenye nyumba ananiona mimi kama tapeli.
Tatizo lako wewe hunisikilizagi. Salome, mimi nilijitoa sadaka kwa ajili yako, lakini ulinidharau sana.
Elisha, nisamehe.
Kilichokupa kiburi Ni nini Salome mpaka ukawa na kiburi?
Sijui ni shetani tu, ila I'm sorry baby. Naomba unisamehe sana. Nimekuwa nikipuuzia maneno yako, ila kiukweli huwa naibika mno.
Nikwambie kitu. Badilika, la sivyo hutofika popote.
Nitabadilika kweli na ahidi.
Una bahati chumba chako nilitaka kukidalalia. Vipi, utaenda au utakaa hapa?
Popote utakapoamua wewe, mimi nitakaa tu mpenzi wangu.
Okay, mimi na suggest tuhamishe vitu uende Rau. Hapa mara moja moja sana utakuwa unakuja ili tuweze kuishi wote kama hutoweza kusoma vizuri.
Sawa, nitashukuru. Utaenda kuhamisha wewe, mimi naogopa. Ba mwenye nyumba namuogopa.
Usijali. Usiku huu unakwenda kuhamisha.
Wow, nitashukuru.
Twende ndani. Utaenda kupika, mimi nitaenda kukusaidia kufanya mpango wa kuhamisha vitu.
Sawa.
Waliingia ndani. Salome alipika na Elisha akachukua ufunguo wa chumba cha binti na kwenda kufanya utaratibu wa kuhamisha vitu. Naam. Siku 7 baadaye, Salome alikuwa ameshahamia Rau madukani. Kule alikuwa amepangishiwa chumba na Elisha ambaye alikuwa ni mchumba wake tayari. Hakika Elisha ana moyo ndugu yangu. Hata hivyo, Salome alikuwa ameshairudisha renew, yani ile laini yake ambayo wale matapeli walikuwa wakiitumia kufanya utapeli. Muda wa saa 9 mchana, Elisha alimfuata Salome pale kwenye mdigiri, akamkuta ameketi na mawazo yake. Salome.
Abe?
Salome aliitikia huku akiinua uso wake kwa mshtuko kidogo, maana hakujua kama Elisha amefika pale kwa sababu alikuwa katika mawazo mengi sana. Twende tukale.
Umetoka wapi?
Nimetoka mjini mpenzi wangu. Nimeenda kutoa pesa kidogo. Kuna pesa pia nilikuwa nadaiwa na rafiki yangu, nimemtumia.
Aha. Kwani mshahara umetoka?
Yes baby, mshahara umetoka. Hebu twende. Salome alishuka katika kimbweta na kutembea na kijana huyo mpaka walipofika eneo la kantini kupata chakula cha mchana. Sipendi kukuona ukiwa na mawazo.
Najua, ila inakuja yenyewe automatically, nashindwa kujizuia.
Pole sana mpenzi, vipi lakini?
Safi tu.
Naona umekosa raha tangu ulipoibiwa. Tufanye hivi. Ngoja nikakununulie simu ya 150,000. Japo nitaishiwa kabisa na hela hata yani, lakini usijali.
No baby, usinihangaikie, ngoja mwezi wa kwanza tu hapo bomu linatoka, nitanunua mpenzi.
Hapana, ni mbali sana. Nitakumisa online. Unajua kuna kipindi napendaga sana kukuchokoza mtandaoni. Unavyo comment na kuniumbua kule, mimi napenda. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka, sawa? Nitakununulia.
Sawa, kama umeona inafaa, wewe ninunulie tu mpenzi.
Okay. Naam, waliendelea kula mpaka pale walipomaliza kula. Msikilizaji, ni kweli bwana. Baada ya siku 2 tu Elisha alimletea mtoto wa kike simu mpya kabisa. Ilikuwa ni aina ya Tecno Camon 6. Salome alishukuru sana. Alirudi hewani, alianza kutamba upya, ila alitoka ngazi ya iPhone mpaka kwenye Tecno. Huwezi amini, kama uchawi tu hivi. Haikuishia hata siku nzima. Baada ya kununuliwa ile simu, kuna namba mpya ilimpigia. Salome kama vile alikuwa anaifahamu, alipokea na kusikiliza sauti. Hello? Salome.
Hello?
Vipi, mbona ulikuwa upatikani muda mrefu sana? Sauti ilitoka, binti akaijua sio mwingine, ni ya kijana Akeshi Adivik.
Nani wewe?
Akeshi Adivik san.
Okay.
Binti alipatwa na hasira sana baada ya kuona kwamba ni Akeshi anamsumbua sumbua. Uko wapi?
Unauliza wewe kama nani? Kwanza unataka nini?
Mbona unaongea kwa hasira?
Hivi Akeshi, huoni aibu mimi kunifanya yote ulionifanyia? Eh? Unathubutu kunipigia na simu hivi, huoni aibu?
Kwani nimefanya nini?
Uliniahidi nini?
Sasa ndo ulikuwa upatikani, ni muda mrefu nimekuwa nikikupigia ili nikutumie hiyo hela, lakini kama upatikani ndo maana.
We mjinga wewe sana wewe. Kumbe Wahindi wajinga sana nyinyi eh? Unaona mimi mtoto eh? Ina maana kila siku nakuja darasani hunioni. Hujawahi kunifuata ukaniuliza kwa nini sipatikani? Alafu leo unajifanya eti nilikuwa sipatikani. Kama ulikuwa kweli unajali, kwa nini usingenifuata?
I'm sorry baby, niambie uko wapi basi nikuletee hiyo pesa.
Sihitaji. Umeshanichezea vya kutosha. Sihitaji mazoea na wewe. Umenitukana, nimeshaambiwa na marafiki zako kwamba unanidharau, inatosha.
Salome alisema huku machozi yakianza kumtiririka kama maji. Akakata simu. Akeshi alipiga tena na tena, lakini binti hakupokea. Naam, hata hivyo haikuishia hapo. Binti alibaki akijiuliza maswali mengi. Ni kweli Akeshi alikuwa ni wa kwanza kwake, pia anajua kumdhalilisha. Ni mtanashati kuliko Elisha, lakini anadharau sana. Binti alijikuta anampenda kutoka uvunguni mwa moyo wake. Hii ilipelekea hata baada ya kukata simu, binti aliendelea kumwaza kila mara. Alitamani amsamehe, ampe nafasi kwa mara nyingine. Cha kushangaza, kesho yake alifika hadi chuoni, akakutana naye, lakini Akeshi hana time. Salome akimwona tu alikuwa anapata moyo kumdundadunda kabisa, anatamani angalau kidogo tu. Hata hivyo, alijitahidi kujizuia, hata akamfuata rafiki yake anayeitwa Esther.
Esther, shoga yangu, nina tatizo.
Tatizo gani tena rafiki?
Akeshi ananitesa.
Anakutesa kivipi? Mmerudiana?
Hapana, ila ninampenda kila mara. Amekuwa akinidanganya, lakini akirudi tu kidogo nashindwa kujizuia, najikuta namtunuku moyo.
Salome, acha ujinga rafiki yangu. Mbona kama hujielewi wewe?
Kwa nini? Mbona unasema hivyo?
Hivi Elisha kufanyia mambo gani hadi ujue kwamba ndiye mume wako sahihi? Eh? Au mpaka tujipendekeze, yani tujipendekeze tukuharibie kwa huyo Elisha, si ndio? Hivi unajua kiasi gani tunamtamani Elisha kwa namna anavyojua kujali mwanamke? Achana na Keshi, kamwe hawezi kukusaidia katika future yako. Yule hawezi kumwoa mtu mweusi, atakuharibia tu maisha. Mbaya zaidi, katembea na wasichana kibao pale darasani. Pia yuko Ifti, yule wa Kiarabu Arabu hivi. Alafu ana mpenzi wake Muhindi, huwa anamposti sana Instagram. Wewe unahisi atakuoa wewe? Akiwa na hamu ndo anakutafutaga. Naam, kweli Salome alipotafakari kwa kina, aliona hana haja ya kuona Akeshi, aliona awe na msimamo sasa, azuie mwili wake. Sikia Salome.
Eh?
Unataka umsahau kabisa na asikusumbue?
Ndiyo, nataka iwe hivyo.
Fanya kitu kimoja. Hakikisha umemtegeshea Elisha mimba. Ikishika tu wala hatakusumbua tena yule Akeshi.
Kweli?
Ya, nakwambia Elisha nakufaa.
Sawa shoga yangu.
Naam. Baada ya miezi mitatu, da, tumemkosea Mungu. Ilivyokuwa tumeshika mimba na hatujaoana.
Elisha, ni muda mwafaka umefika, inabidi unioe tu au tuitoe.
We, tuongeze dhambi juu ya dhambi na kuoa.
Sawa, nitashukuru.
Naam, kweli kabisa. Baada tu ya Salome kushika mimba, Akeshi hakuwahi kumsumbua tena, maana hakuwa na malengo naye ya baadaye. Maisha ya mahusiano kati ya Elisha na Salome yalienda vizuri bila usumbufu. Mwisho wa hadithi hii. Chunga tamaa, kuwa na msimamo, muombe Mungu. Maisha yanatenda kama unavyotamani yawe. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi hii iliyotungwa na mwandishi Tino. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya simu 0677 06 20 12. Niliyekusimulia anaitwa Anko J underscore pale Instagram. Andika tu kwa Kiswahili Anko J.